E bwana, inavyoonekana ni kwamba Mwijaku kila siku hachoki kumfuatilia Diamond, yaani kila kukicha lazima tu kumsema Diamond. Sometime waga anamsema waziwazi, lakini sometime pia waga anamsema kwa mafumbo, au sio? Lakini kila kukicha lazima kumsema Diamond. Sasa kuna kitu kipi ambacho leo pia akaweza kukifanya na kimewashangaza watu wengi sana huko kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na sote tunajua kwamba baada ya Tanasha Donna Oketch kuachana na Diamond, Mwijaku pia alijitokeza na kuongea mambo mengi sana kwenye interview mbalimbali ambazo alikuwa akifanya, alikuwa anasema mambo mengi sana. Unajua Mwijaku alikuwa tayari kashaahidi kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond hawatadumu, au sio? Na kwenye interview mbalimbali alikuwa anasema kwamba Tanasha pale alipo lazima ataondoka kwa Diamond, atakuja tena mwanamke mwingine na yeye tena ataondoka, atakuja tena mwanamke mwingine na yeye tena ataondoka. Maanake ni kwamba alitabiri kwamba Diamond bado ana wanawake watatu mbele, alafu wanne ndo atakuja olewe sasa baada ya Tanasha Donna Oketch, au sio? Kwa hiyo baada tu ya siku kadhaa Tanasha Donna Oketch kuachika kwa Diamond, Mwijaku alikuwa anamtafuta sana watu wengi na kumuuliza kwamba vipi bwana, naona unabii wako umetimilika. Akaweza kusema kwamba mimi waga sinaga rongorongo, mimi waga sisemagi maneno ya chuki, bali mimi waga nasemaga maneno ambayo yana ukweli ndani yake. Unajua Mwijaku pia anasema kwamba ni kutokana na kwamba Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch wanamchukia sana, wanamchukia mno kwa kusema ukweli. Yaani wanamchukia kwa sababu yeye ni mtu msema ukweli. Kwa hiyo kutokana na kumchukia kwao unakuta mpaka sasa hivi wamemzaa. Yaani yule mtoto Nasibu Junior watu wengi aga wanamfananisha na Mwijaku. Sasa anasema kwamba hiyo yote ni kutokana tu na kwamba Diamond na Tanasha Donna Oketch wanamchukia sana Mwijaku, ndio maana wamemzaa. Sasa ukiachilia mbali na hilo ni kwamba leo Mwijaku kaweza kufanya kitu fulani hivi ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Tunajua kwamba sasa hivi dunia ipo katika janga kubwa la corona, au sio? Na kila siku tunazidi kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwa wasanii, kutoka kwa mastaa, kutoka kwa viongozi tofauti tofauti, nchi mbalimbali, watu wengi wanaathirika na hili janga la corona, au sio? Sasa moja kati ya kitu ambacho kilionekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Davido na yeye aliweza kutumia akaunti yake ya Instagram official kwa kutoa taarifa kwamba na yeye pia mpenzi wake au mke wake ambaye ni Chioma ameweza kupatwa na kirusi cha corona, au sio? Lakini mtoto wake yeye hajaathirika. Kwa hiyo amesema kwamba naye pia kirusi hicho cha corona kimeshavagaa au kimeshavamia familia yake. Sasa Mwijaku baada ya kuandika hivyo Davido, kitu ambacho alikifanya Mwijaku aka screenshot ule ujumbe alafu akaenda kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram, au sio? Yaani akaenda kupachika pale kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba, yani baada ya kuandika huo ujumbe pale chini akaandika kwamba mtendelea wewe na Harmonize, manake Davido na Harmonize wataendelea kuwa wasanii wake bora hapa Afrika, na kuweza kusema kwamba asante sana Davido kwa taarifa ambayo umeitoa. Anasema sasa hii ndo heshima, yani hawa ndo wasanii ambao wanajitambua, si wale ambao wanaleta kiki kwenye ugonjwa, au sio? Yani anasema kwamba Davido ni moja kati ya msanii ambaye anajitambua, ameweka taarifa alafu ametulia, si yule ambaye analeta kiki kwenye ugonjwa. Na watu wengi nimepita kwenye comment huku wanasema kwamba hapo Mwijaku ameamua kutupa jiwe gizani, au sio? Yaani ni kwamba hii taarifa inamuhusu Diamond, kwamba Diamond ndo anaonekana design kama yeye kwenye huu ugonjwa wa corona anatembelea kiki fulani hivi ambayo watu wengi hawajapenda. Na kila siku mimi nakuletea taarifa kwamba watu wengi wanalalamika, wanamlalamikia Diamond kwamba anasababisha ile mtafaruku kwenye jamii, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini kwamba corona inaua. Sasa wakiona mastaa kama hao ambao ni vioo vya jamii wanapotosha umma kwamba bwana corona ni kaugonjwa fulani hivi kadogo kadogo, yani hata kana madhara. Unakuta watu hata wafuati zile yani yale masharti kwamba unatakiwa kunawa mikono, unatakiwa kukaa nyumbani, unatakiwa kutojichanganya na watu, unatakiwa kutosalimiana kwa kupeana mikono. Yaani unakuta watu hawafuatilii tena vile vitu kwa sababu wanaona wale watu ambao ni mastaa wanafanya vitu ambavyo vinawaaminisha kwamba huu ugonjwa hauui, au sio? Na ndo kitu ambacho inavyoonekana ni kwamba Mwijaku hajakipenda. Yaani watu asivyo wanaona kwamba kama sivyo, kwa mfano Diamond, Baada ya yeye kuonekana kwamba anatakiwa akae ndani ya siku 14 kwenye karantini, ameamua kuchukua kipindi, yani ameamua kwamba akiwa kule kule, maana yake hao anarusha kipindi kwenye Wasafi Media, lakini pia kwenye Wasafi TV, kwamba wao wanachukua kipindi ambacho kinajulikana kwa jina la Maisha ya Diamond Karantini ndani ya siku 14, au sio? Ambapo hicho kipindi kinaruka kila siku. Kwa hiyo watu wakaanza kusema kwamba ina maana sasa hivi mtu anaenda kwenye karantini alafu anatengeneza content, yani inakuwa kama vile reality show. Kwa hiyo ni watu wengi sana wameonekana hawajapenda, na kila siku aga nakuletea comment mbalimbali za watu ambapo wanamlalamikia Diamond kuhusiana na kitu ambacho anakifanya. Sasa nimejaribu kupita kwenye ukurasa wa Instagram baada ya huyu Mwijaku kuandika vile ya, naona hapo watu wengi wanamtaja Diamond. Kama huyu hapa anasema kwamba Mwijaku, hivi ni lini utaacha kumfuatilia Diamond? Unaona, anamuuliza kwamba Mwijaku, hivi ni lini utaacha kumfuatilia Diamond? Mbona kila siku inaonekana kama kumfuatilia fulani hivi. Kuna hapa mwingine anasema kwamba brother, leo umeongea ukweli kabisa. Unajua kuna watu ya hili janga la corona wanasababisha kuwa kama kiki, au sio? Ya, na hii hapa hivi design kama inaleta mkanganyiko kwa sababu wanawapa viongozi tabu au wanawapa wale wataalamu wa afya tabu, kwa sababu wataalamu wa afya wanathibitisha na kusema kwamba hili gonjwa linaua, au sio? Yaani mtaalamu wa afya, daktari, viongozi wanasema kwamba hili janga linaua, lakini watu ambao wanaonekana kuathirika na hili janga wanasema hili janga wala haliui. Sasa ni kitu ambacho kinaleta mkanganyiko kweli kweli. Lakini huyu hapa anasema kwamba leo brother umeongea ukweli, kwa sababu kuna watu ambao hili janga wamechukulia ni kama vile kike kwao, au sio? Wanasema kufa ni kufana. Kwa hiyo kitu ambacho kinaua mwenzako wewe kwa namna moja au nyingine, kwa upande wa pili kinaweza kikakufaa. Kwa hiyo wanasema kufa ni kufana. Comment za watu ni nyingi sana. Kuna hii hapa hivi inasema kwamba da Mwijaku, hivi akili zako waga unazionaje wewe? Unaona, anahisi hawa ni mashabiki wa Diamond. Anasema kwamba Mwijaku, hivi akili yako waga unaionaje wewe? No, sasa sijui anamuona punguani sijui nini, lakini Mwijaku kitu ambacho amekisema yeye ni kwamba Davido na Harmonize ndo wasanii wake wakubwa ambao wanajielewa, wanaheshimu wake zao na hawapendi mambo ya kikikiki, au sio? Lakini vile vile kuna watu ambao wanamlaumu Harmonize na kumwambia kwamba Harmonize, vipi, mbona umepoa sana, yani hauna amsha amsha zile, yani uko upo, yani upo upo, yani si unajua zile. Ya, watu wengi wanalalamika na kusema kwamba mbona hauwi kama mwenzako Diamond, kila siku yeye anataka kuongelewa midomoni mwa watu, lakini wewe umetulia tu. Lakini Harmonize inavyoonekana ni kwamba yeye ni mgeni kabisa wa mambo ya kiki, yani hawezi kufanya kiki ili aweze kufanya kitu fulani, au sio? Hajazoea hivyo, yani mziki wake hauko hivyo. Kwa hiyo watu wanasema kwamba kitu ambacho anakifanya Diamond sio kizuri, lakini Mwijaku anaonekana kumpongeza Harmonize pamoja na Diamond. Unaona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.